Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi.
Sisi tutatembea na chama yako na tunangojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani tumiminike hapo tulaunch chama.
Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station.
Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel Magomano Matangi Juja mũthenya wa Kiumia, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte ena mwĩhoko mũnene na rũhonge rwa igoti na atĩ nĩekuona kĩhoto thutha wa kũhagũrwo ta mũnini wa President mwaka wa 2024.
Hayo maneno imeendelea kotini. I want really to say I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process.
Oho augĩte ndegũtiga gwetha kĩhoto ona akorwo nĩ nginyagia igoti-inĩ itũgĩru rĩa Supreme. Mĩario yake ĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa igoti kuga ndundu ya acirithania atatũ arĩa mathikĩrĩirie cira wa kũhagũrwo gwake ĩrĩa yombĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene ndĩakinyanĩirie kĩwatho.
The framers of the 2010 Constitution created four levels of judicial intervention: the Magistrates Court, the High Court, the Court of Appeal, and the Supreme Court. So that if you don't get justice in one of the levels of intervention, kama upati justice pale Magistrate Court, utapata High Court. Usipopata hapo, utapata Court of Appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua, but to the people.
Athiriti a Gachagua onao makĩenda igoti gũtua cira na kĩhoto.
Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina.
Tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi. Si hapo sawa? Atoke kwa sababu sasa DP ni mmoja tu bona fide. Yeah? Geoffrey Rigathi Gachagua.
Gachagua na mbũtũ yake marauga mena mwĩhoko na amemba arĩa mendekithĩtio gũtuĩka chairman na makomishona a komishoni ya IEBC gũkaiyũkia ũhotani thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027.
Tunajua huyu Ruto amepanga chama ndogo ndogo, mawheelbarrow ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mawheelbarrow mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tu marais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Turamuonera itini. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi.
Sisi tutatembea na chama yako na tunangojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani tumiminike hapo tulaunch chama.
Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station.
Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Matangi Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.